Read after. Judges chapter 16 verse 6, it says, in the name of Jesus. And Delilah said to Samson, "Tell me, I pray thee, wherein thy great strength lies, and wherewith thou might be bound to afflict thee." Amen.
Amen. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Amen.
Amen.
Tunaenda kuchukua nafasi zetu.
Let's take our seats.
Maandiko yanatuonesha habari za Samsoni na Delila,
The scripture here is talking to us about Samson and Delilah,
mtu ambaye ni mnaziri wa Mungu,
a person who is a reserve of the Lord,
mtu ambaye alizaliwa na shabaha ya kuja kufanya kazi iliyo maalumu,
a person who was born to come for a great mission,
na hakika hiyo kazi aliendea.
and he did the work.
Nimekuja na somo ambayo inasema
And I come with sermon that says,
kulinda siri.
keeping the secret.
Kulinda siri ni kitu ambacho kinashindikana kwa dunia ya leo,
To keep the secret.
na kanisa ya leo tunashindwa kuelewa kwamba siri inabeba kila kitu maishani mwetu.
And the church of today, we fail to understand that the secret carries a lot of things in our lives.
Amen, amen.
Amen.
Tunaishi ulimwengu ambao ni wa siri,
We are living in the world that is of a secret.
ulimwengu ambao unabeba vitu ambavyo hata hatuelewi, tunaenda tu.
The world that is carrying a lot of things that we don't understand.
Nikiangalia hata imani ambayo tumeiamini
When I look at the faith that we have,
ni imani ambayo iliyo kwenye siri,
is a faith that is in a mystery.
lakini ni watu wachache ndio wanaelewa kama iko kwenye siri.
But only few people understand that it is a faith in the mystery.
Maana maandiko yanasema aseme imani ni kuwa na uhakika ya mambo yasiyoonekana.
For the Bible says that faith is to be assured of the things that are not seen.
Kama kanisa tunatembea tukiamini mambo yasiyoonekana,
In the church, we move believing in the things that are visible,
mambo tunayotarajia kama yatatokea.
the things that we are believing that they will happen.
Na mahali ambapo tumesoma hapa katika Waamuzi
And the place where we read in the Judges 16 verse 6, the Bible says
16 na mstari wa 6, maandiko yananiambia aseme Delila akamwambia Samsoni, aseme uniambie asili ya nguvu zako,
that Delilah said to Samson that you should tell me the secret of your strength.
niambie siri ya nguvu zako,
That you should tell me the secret of your strength
na namna gani unaweza ukafungwa
and how you can be bound,
ili upate kuteswa.
that you can suffer.
Amen, amen.
Amen.
Watu wengi wanatambua kujua viko roho yako,
A lot of people desire to know what is in your heart.
si kwamba watakutendea mema, hapana,
It's not like they want to do good to you,
lakini wanataka kujua siri zilizo maishani mwako
but they want to know the mysteries or the secrets that are in your life,
ili wajue namna gani utafungwa na uteswe.
so that they might know how they will bound you and afflict you.
Nimekuja kuambia ujifunze mfano wa Samsoni.
I came to tell you to learn from Samson.
Samsoni alikuwa mtu mwenye nguvu, mtu aliyeitwa na Mungu, lakini imefika kipindi ambapo
Samson was a strong man who was called by God. But he came to a moment where he was put onto trials.
ametiwa kwa mtihani. Amen, amen.
Amen.
Ninapoanza kuona historia ya Samsoni,
When I begin to look at the story of Samson,
Samsoni alikuwa mtu ambaye alikuwa msiri kwa mwanzo.
Samson was a person who had secrets in the beginning.
Maana malaika wa Bwana alipoleta taarifa ya siri kwa wazazi wake,
Because when the angel of the Lord brought the message of secret to his family,
aseme mtoto ambaye mtamzaa
that the person, the child that you give birth to, is a Nazarene of the Lord.
ni mnaziri wa Mungu, na hata wewe mama uruhusiwi kula kitu kilicho najisi,
And so you as mother, you are not allowed to eat whatever that is not holy,
hata kuchukua kitu kilichotoka kwenye mzabibu ama mvinyo.
or anything that comes from vine, you must not take.
Nimempenda baba yake ya Samsoni Manoa,
And I love the father of Samson called Manoah,
alitaka kujua namna gani watamlea yule mtoto.
wanted to know how will they raise the child.
Watu ambao walikuwa watasa, walikuwa wana mtoto.
These people were barren, they had no child.
Mbingu zinaleta siri kubwa,
And heaven brings a secret
nikiwaambia kwamba huyu mtoto hata siku moja wembe isipite kichwani mwake,
to tell them that this child, not even for a single day a razor shall pass in his head, because Life is a mystery to the world.
maana maisha yake ni fumbo kwa ulimwengu. Maana maisha yake ni siri kubwa kwa ulimwengu.
Because his life is a mystery to the world.
Wapendwa, kulinda siri ni kitu ambacho Mungu anaheshimu yeye mwenyewe.
Beloved, keeping the secret is something that God respects a lot.
Mungu anatembea na watu ambao ni wasiri,
God moves with the people who are secretive.
watu ambao wanahifadhi maneno ya Mungu,
People who keep the secret of God.
watu ambao mbingu zikisema
People whom when the heavens speak, they write.
wanaandika, hata kama vieleweki saa hii,
Even if it doesn't make sense today, it might make sense tomorrow.
yawezekana vitaeleweka kwa baadaye. Ukiacha siri yako wazi,
If you keep your secret open,
nakwambia utafanikisha hata mpango mmoja.
I tell you, you will never succeed in anything.
Ni wengi wanaoshangilia kushindwa kwako,
Many, they clapping hand on your failure.
ni wengi wanaopanga kuharibu maisha yako.
Many, they are planning to destroy your life.
Hao Wafilisti ni taifa ambayo Mungu amewaweka wana wa Israeli.
The Philistines, these are the nation that God put next to the nation of Israel, because the scripture says,
Maana maandiko yanasema aseme Israeli ikatenda makosa
and Israel did wrong,
na Bwana Mungu akawaweka kwa miaka 40 katika mikono ya Wafilisti.
and the Lord put them for 40 years into the hands of the Philistines.
Mungu ndiye ameweka katika mikono ya Wafilisti,
God is the one that put them in the hands of the Philistines.
na Mungu ndiye pia amemlinda Samsoni
And it is God that brought Samson with a great secret which is not easy.
na siri ya nguvu ambazo si za kawaida. Amen, amen.
Amen.
Mhubiri inasema 7
And the Ecclesiastes
na mstari wa 8, 7:8
chapter 7 verse 8,
aseme heri mwisho wa kitu kuliko mwanzo yake.
that better is the end of a thing than its beginning.
Ni watu wengi walianza kwa maisha ya kuwa wasiri.
Many, they started with a life of being secretive.
Hata Samsoni alipoua ule simba,
Even Samson, when he killed lion,
maandiko yananiambia kwamba hakuambia hata wazazi yake.
the Bible says he never even told his parents.
Ni muujiza mkubwa kuua simba wa mwanadamu,
It's a great miracle to kill a lion, but he never said a thing.
lakini hakutangaza, akaweka siri.
He kept a secret.
Maana Mungu wetu ni Mungu wa siri, na anatukuzwa na watu ambao wanataka kujishusha katika siri.
Because our God is God of secrets. And he is praised by the people who are humble and secretive.
Samsoni alianza kwa siri,
Samson started secretly.
Samsoni alienenda kwa siri, lakini shida ilikuwa ni mwisho wa safari.
He moved secretly. But the problem was at the end of the journey.
Alipofika katika safari yake, alikutana na mwanamke ambaye ni kahaba.
When he got at the end of the journey, he met up with a woman who was a prostitute.
Maandiko yanasema kwamba alikutana na mwanamke katika bonde la Soreki
The Bible says that he met with a woman in the plain of Sorek, who was Delilah.
ambaye ni Delila. Na huyu mwanamke alikuwa anakuja kwa hali ya kuharibu kazi ya Samsoni,
And this woman was coming to destroy the work of Samson.
lakini Samsoni hakuelewa.
But Samson did not understand.
Samsoni alifika kiwango ambapo anakaribisha mahusiano ya kigeni,
He got to a point where he bringing a strange relationship into his life.
anasaulika kama mahali ambapo nimetoka
And he forget that where he came from, I was a secretive.
nilikuwa msiri, na hakika nimeona ushindi wa Mungu.
And I've seen the hand of God.
Nimekuwa msiri na mipango zangu adui hawakuelewa.
I was secretive, and my enemies never understood.
Wafilisti hawakulala
The Philistines never slept.
waliposikia kwamba Samsoni anaelekea katika mji wa Gaza,
When they heard that Samson is getting into the land of Gaza,
walifanya kusanyiko na kwenda kufanya mateka.
they did a meeting for them to execute a mission.
Na kwa mstari wa 5 Biblia inaniambia ya kwamba walimwendea Delila aseme umupembeleze,
On verse 5, the Bible says they went to Delilah and they told her to beg
mpembeleze akwambie siri ya nguvu zake,
him to tell you his secrets,
kwa sababu siri ya Samsoni inatusumbua.
because his secret troubles us.
Mpembeleze afunue siri ya nguvu zake
Beg him so that he can open up the secrets of his strength, so that we can hold him and we will pay you.
ili tupate kumteka mateka na tutakupea pesa. Amen, amen.
Hallelujah.
Kuna watu wanaotoa pesa ili wachafue ushuhuda wako.
There are people who are paying money to destroy your testimony.
Kuna watu ambao wasinzii kwa ajili ya siri ambayo Mungu ametia maishani mwako,
There are people who are not sleeping for them to find out the secret of your life.
na wanaona huyu mpendwa huwezi fika hapa,
And they are thinking and saying that this one will not reach here.
acha tumtegee mtego ili ateseke na hangaike.
Let us put a trap for him so that he can suffer.
Amen, amen.
Hallelujah.
Kulinda siri ni kitu cha maana sana.
Keeping secret is a great Thing.
Kuanza kwa siri ni vizuri.
Starting with the secret is good.
Jikaze umalize mambo yako kwa siri.
Make sure that you finish with the secret.
Watu wengi wamekufa vifo ambavyo sio vyao
Many people have died in the death that are not theirs
kwa sababu walitaka maisha ya kuonekana.
because they wanted open life.
Walitaka vyote ambavyo hata kama nimenunua gari,
They wanted everything they do, even when they buy a car, you go to the line and you post.
unaenda kumtandao na tia na mimi gari. Unajua ni wangapi ambao wametumika na wamezaliwa mbele yako na hawajanunua?
Do you know how many people have worked hard and they were born before you and they haven't bought anything?
Kuna watu wanaojifunza siri ya maisha yako
There are people who are studying the secret of your life
na wataacha kujifunza mpaka siku utakufaka.
and they will stop studying or searching your secret until when they die.
Amen, amen kanisa.
Amen.
Kulinda siri ni jambo ya maana sana.
Keeping a secret is a good thing.
Samsoni amepewa nguvu ambazo si za kawaida,
Samson was given great power and was given a great assignment, and he started in a secret.
amepewa kazi ambayo si ya kawaida, na alianza kwa siri, lakini hapa alipofika, Delila anamwambia, tafadhali niambie siri ya nguvu zako, namna gani unaweza ukafungwa ili upate kuteseka.
But where he got, Delilah told him, please tell me the mystery of your strength. How you can bound, you can be bound and be afflicted.
Nilikwambia kama adui hata kia kuambia kwa fumbo.
And I told you that the enemy will not come to you in a mystery.
Mtu akikwambia kama nitakuua,
If a person tells you that I'll kill you, do not think that is a joke.
usikamate kama ni mzaha. Delila alimwambia Samsoni, aseme niambie siri ya nguvu zako, namna gani unaweza ukafungwa ili upate kuteseka.
Delilah said to Samson, tell me the mystery of your strength, how you can be bound and be afflicted.
Samsoni anasikia namna gani nitafungwa na niteseke.
And Samson heard how I will be bound and I will be afflicted.
Amen, amen.
Amen.
Samsoni alicreate system.
He created a lot of systems.
Ndio maana kuna kitu ambacho kama ujifunze ukimaîtriser
There are a lot of things, if you don't learn to control them, when it's big, you cannot afford it.
kikikomana hutakiweza. Amen, amen.
Amen.
Kama uko mvutaji wa sigara,
If you are smoking cigarettes and you smoke one packet,
unavuta paquet moja par jour, ukishindwa kurudia sigara moja,
if you fail to go back to one cigarette, when you start to finish 10 packets,
ukianza maliza paquet 10, ile hali haitaweza kutoka.
that one you will not be able to control it.
Utataka kumtumikia Mungu, lakini sigara itakukamata kwa sababu umeiacha ikomae ndani mwako.
You will wish to serve God, but cigarette will hold you because you allowed it to grow in you.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Kulinda siri ni kitu ambacho ni cha maana sana wapendwa.
Keeping the secret is something that is very valuable.
Samsoni kazi yake ambayo ilimleta
Samson, the job that brought him was destroyed because of the voice.
imeharibiwa kwa sababu ya sauti iliyo nyororo. Si sauti ambayo inakuja na makali ndio inakuwa inaharibisha mtu.
It was not a harsh voice that destroyed him.
Ni sauti inayobembeleza.
It was a soft voice that is begging.
Ni sauti inayokuja kwa hali ya mapenzi.
A voice that comes in the name of love.
Lakini ukitizama nyuma ya mkongo kuna uharibifu mkubwa.
But when you look behind your back, there is a lot of destruction.
Samsoni amebembelezwa, na nikakumbuka hapo mwanzo
Samson was begged. And I remember on the beginning,
Samsoni aliua simba
Samson killed the lion,
na kupatikana asali katika mzoga wa ule simba.
and in the body, the dead body of that lion, honey came out.
Akaenda kwa sherehe ya Wafilisti.
And he went to the party of the Philistines.
Alipoenda kwa sherehe ya Wafilisti, akatoa kitendawili kule,
And when he went to the party of the Philistines, and he gave them a parable.
aseme mwenye atanipatia maana ya hii kitendawili
He said, whoever will give me the meaning of the parable, I will give him benefit.
nitamfaidisha mambo fulani. Amen, amen.
Amen.
Wale watu walihangaika kwa siku za sherehe wakupata.
And then they traveled in the day of their party, they didn't get an answer.
Kulikuwa mwanamke mwingine ambaye sio Delila,
There was another woman who was not Delilah,
ambaye alikuwa kwenye mahusiano na Samsoni,
who was in relationship with Samson.
akaenda akamlilia, kama unanipenda jikaze uniambie maana ya kitendawili.
Went and begged Samson, if you love me, tell me the meaning of this parable.
Akakangana, lakini kwa mwisho akasema.
He refused, but later on he told the woman.
Ndio maana kushindwa Samsoni haikuanza mbele ya Delila.
That is why the failure of Samson did not start with Delilah.
Samsoni alianzia kushindwa huko mbele,
Samson started failing before.
na alipofika wakati ya Delila,
When it came to the time of Delilah,
na mtambue kama maandiko yakisema kama mtu ni kahaba,
knowing that a person is a prostitute, which means if the heavens recognize her as a prostitute, she is international prostitute.
ndio ni kahaba international, anajulikana na mbingu. Amen, amen.
Amen.
Delila alikuwa na Strategy.
Delilah had strategy.
Samsoni akajaribu yake yote.
Samson tried to refuse
Ukinifunga kwa kamba saba mbichi
that if you tie me with seven fresh ropes, I will be weak.
nitakuwa dhaifu. Delila alikuwa anajua kama tu lazima nifike kwa mwisho,
Delilah knew that I will get to the point.
lazima nimuharibu huyu ndugu.
I will destroy this man.
Ikakatala.
He refused.
Aseme ulifunga kwa kamba ambazo ni nyingi hazijatumiwa.
And he said, if you take me with the new ropes that has never been used.
Hapo anataka kukwepa kutoa siri.
He was avoiding to give out the secret.
Lakini mpendwa, kwa mara ya tatu akasema tena, ukifunga vishuki saba vya nywele kichwani mwangu kwa msumari
But in the end, at the third time, that if you tie my hair with seven ropes with a nail, you will finish me.
utakuwa umenimaliza. Chua nikwambie mpendwa, sauti inayokutoa ufanye siri yako iwe nje
Let me tell you, my brother, the voice that make you bring your secret outside is a voice that begs, is a voice that don't fight.
ni sauti inayobembeleza, ni sauti ambayo haigombani. Acha nikuambie, kama tunaishi ulimwengu unaojaa siri.
Let me tell you that we are living in a world that is full of secrets.
Katika kitabu cha Mwanzo ninamwona Bwana Mungu anamwambia Adamu na Eva aseme matunda yote ya bustani mnaweza kula,
In Genesis, I'm seeing God saying to Adam and Eve that in all the fruits of the garden you may eat,
lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya
but the fruit from the tree of the knowledge of good and evil and the tree of life never touch.
na wa uzima msiguse,
When you eat, you will die.
mtakapokula hakika mtakufa. Ile ilikuwa ni siri ya mbingu kwa Adamu na Eva.
It was the mystery or the secret of heaven unto Adam and Eve.
Kama wangechunga ile siri, kama na sisi tuko mshahara tuko tunaenjoy leo.
If they could have kept the secret, we will be in the garden right now enjoying.
Lakini sauti ya nyoka ilikuja ikibembeleza.
But the voice of the serpent came begging.
Je, ni kweli Mungu alisema hivi?
Did God really say like this?
Alipitia kwa nani? Kwa mwanamke?
The serpent went through the woman, never went through a man.
Akupitia kwa Adamu. Na aliyemzunguruka pia Samsoni
And the person who went to destroy Samson was also Delilah, a woman.
alikuwa Delila mwanamke. Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah.
Hata wakafanya makusudi ya Mungu, wakapinga yaliyo mapenzi ya Mungu.
Even if they do the will of God and destroy it, amen.
Amen, amen. Kulinda siri inakufanya watu wasikuelewe.
Keeping the secret will cause people not to understand.
Amen, amen.
Amen.
Kukuwa msiri si vibaya, bali Mungu anaheshimu hiyo.
Being secretive is not bad, and God respects that.
Si wote ambao hawalii ndio wenye wanateseka, hapana.
It's not everybody who is not crying is not suffering.
Kuna watu wanaotangaza Injili, ukiwaangalia kwa sura zao unatamani maisha yao, kumbe kuna siri kubwa huko.
There are people who are preaching the gospel. When you look at their face, you desire their lives, but there is a secret in their life.
Amen, amen.
Amen.
Na ile kusimama yao inaonyesha Mungu kama hakika huyo ananipenda,
And they are standing, it shows God that truly this one is with me.
hata kama anakataliwa, hata kama dunia inakatala,
Even if it's rejected, even if the world is refusing, is not taking me as God out.
anitoi Mungu nje, akufuru mbingu.
Is not blaspheming heaven.
Amen, amen.
Hallelujah.
Kulinda siri ni kitu kimoja na kutunza siri ni kitu kingine.
Keeping the secret is a good thing. And also keeping the secret is one thing.
Unaweza ukaambiwa siri ya mbingu ama siri ya jirani yako.
You can be told a secret of God or the secret of your neighbor.
Probleme ni kuilala nayo 24 heures, bro.
The problem is to keep it for 24 hours.
Amen, amen.
Amen.
Hii dunia ya leo ishaharibika, watu wanakusubiri uropoke.
The world today is destroyed. People are waiting for you to bring it out.
Amen, amen.
Amen.
Watu wanasubiri uropoke.
They are waiting for you to bring it out.
Amen, amen.
Amen.
Mara fulani nimekamata azima sema sitaangalia mastati za watu,
Sometimes I took a decision to say I'm not going to look at people's status because my megabytes are finishing.
kwa sababu mega zitaisha sana. Nikaelewa kama kuna siri za watu zinazojaa kwa mastati.
I understood that a lot of people's secrets are on the status.
Amen, amen.
Amen.
Ndiyo maana mpendwa, usiruhusu kutoa siri yako nje.
That is why, my beloved, don't take your secret out.
Kuna watu wanaosubiria
There are people who are waiting
uropoke na watakukamatia.
just to bring it out and they hold you there.
Delila alikuwa anasubiria Samsoni aropoke
Delilah was waiting for Samson to bring it out for his life to be destroyed.
ili maisha yake yaharibike. Sasa ukikuwa muonekanaji usema kama mie vyangu navibeba ku media,
If you be somebody who says, I will take mine to the media,
na kuambia utaoza juta hata na utakosa nguvu ya kwenda kwa internet.
you will regret one day and will lack energy to go back to the internet.
Ninawashauria wazazi wenye wako Hapa.
I'm advising parents who are here.
Hii kizungu ya kupatia watoto wadogo matelefoni
This civilization of giving people, your children, your phone,
sio kusema seme unamchukia mtoto wako ama unampenda sana unampatia.
it's not like you love him so much because that's why you give him the phone.
Kuna wakati mtoto anakupeleka live.
There are times when the child will take you life.
Uko nakaa pale sasa anacheza game telefone.
You will think the child is playing game,
Kumbe sisi tuko na commenter kule habari za mchumba Facebook.
but the child has gone live and we are already commenting what is going on in your bedroom.
Tunaanza kuambia baba umechanganyikiwa nini?
We are telling you, Father, are you confused? Are you out of your mind?
Aseme ni mtoto, ni mtoto.
You say it's a child, is a child.
Ni mtoto, lakini maisha yako yataharibiwa ile siku.
Is a child, but your life that day will be more.
Watu wanasubiri ufanye makosa,
People are waiting for you to commit an error.
uache siri yako nje ili upate kujuta maisha yako yote mazima.
You leave your secret out and regret the rest of your life.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Delila ameharibu mpango wa Samsoni
Delilah destroyed the plan of the life of Samson.
na hata mambo yakaenda vibaya sana.
And everything went wrong.
Nilikia kuambia mpendwa ya kwamba siri inabeba nguvu zako,
I came to tell you, beloved, that secret carries your strength.
siri inabeba madhaifu yako.
Secret carries your weakness.
Jikaze usiwe mwepesi kuongea.
Try your best not to be very quick to speak.
Amen, amen.
Amen.
Hauko mjinga kuikala kimya.
You are not a fool to keep quiet.
Amen, amen.
Amen.
Watu wako na kuraisonner,
People are looking at you.
wako na kuraisonner, angalie nini ndio kwa roho yako,
They are waiting to see what is in your heart.
maana siri ya mafanikio yako ni Mungu ndiye anaijua, na Mungu wetu ni wa siri.
Because the secret of your life, God knows it. And our God is in a secret place.
Sasa ukitaka siri zako julikane na wanadamu,
Now, if you want your secret to be known by people, you will not succeed even in one plan.
hautafanyikishaka hata mradi mmoja. Utakutana unalia kila mara, utakutana unashindwa kila mara.
You will be crying all the time. You will be failing all the time.
Kuna watu ambao walipanga waanze biashara,
There are people that they planned to start business and they said, I'll start selling clothes.
wakasema mimi nitaanza kuchuruza manguo. Bali umujulishe Mungu tu siri zako.
Instead of telling your God your secret, you go to church.
Unaenda kanisani, amena kanisa, mwaka kesho nataka kuanza biashara ya manguo.
I'm in a church. Next year I'll be selling clothes.
Ile siku utakutana mimi nafika na kutangulia naenda.
That day you find I'm the one who is doing it now.
Utaleta vita na wewe ulileta maneno nje.
You will hate me, but it's you who brought the idea.
Vibre mpendwa, kuna ushindi katika mtu ambaye anajifunza kutia siri.
Vibrate with your secrets. There is a victory in the people who keep secrets.
Hakuna surprise ya mkubwa sasa watu wanaamka tu sababu kama ndugu amejenga.
There is no big surprise like people waking up and find that your house is finished.
Kuna watu wana manyumba na wanajifanya kama hawana kitu.
There are people who have houses and they are pretending like they don't have anything.
Kuna watu ambao hawana pesa, lakini unapowaona unaweza kia wakopesha.
There are people, they don't have money. When you look at them, you can go and borrow them.
Wamejifunza kuweka siri, wamejifunza kuweka siri.
They learn to keep secrets. They learn to keep secrets.
Kanisa zinaharibika leo kwa sababu watu hawana roho za kuchunga siri.
Churches are finishing today because people, they don't have heart to keep secrets.
Mahubiri inaisha sai sai,
The preaching that finished now.
mtu mwa kuingia shaiua.
A person who didn't come to church is already aware.
Mungu atakupiga vita, Mungu atakupiganisha mkono ya juu.
God will fight you. God will fight you.
Kuwa msiri, ukitaka ufanikiwe, kuwa msiri mpendwa.
Be secretive. If you want to succeed, learn to keep secrets.
Amen, amen.
Hallelujah.
Katika Methali 25
In Proverbs 25, verse 2, the scripture says that it is the glory of God to keep a secret.
mstari wa 2 maandiko yananiambia aseme ni utukufu wa Mungu ficha jambo. Ni utukufu wa Mungu.
It is the glory of God.
Unapoficha kitu ni utukufu wa Mungu, na hiyo ambayo utaficha sio dhambi, hapana, maana dhambi ni sumu.
When you keep a secret, it's for the glory of God. And that which you keep is not a sin. Because a sin is poison, and if you keep it, you will die.
Ukificha dhambi kufa, lakini ukiweka neno la Mungu mweye, ukiweka mipango ya Mungu maishani mwako, ninakuambia ni utukufu wa Mungu.
But if you keep the word of God in you, if you keep the plans of God in your life, it is the glory of God.
Hata Yesu Kristo kuja duniani,
For Jesus Christ to come here,
Mungu ameficha utukufu wa Yesu Kristo.
Jesus kept the glory of Jesus.
Mungu ameficha utukufu wa Yesu Kristo.
God kept the glory of Jesus.
Mapete yote ambayo alikuwa nayo,
All the crowns that he had, Jesus came as a carpenter, the son to Joseph.
Yesu alikuja kama mseremala, mtoto wa Yusufu. Ni siri gani ile?
What secret is that?
Mtu ambaye ni mfalme wa wafalme anakuja duniani kwa siri,
A king of kings comes as a secret,
anatemewa mate, wanampandika msalabani bila manguo.
mocked, spitted on him and hanged him on the cross.
Alipomaliza kazi, Bwana Mungu akamtukuza.
When he finished the work, and the Lord glorified him.
Sasa wewe usianze kujitangaza na unamaliza kazi.
Now, do not glorify yourself before the world.
Tangaza vilivyo hivyo.
Proclaim that which is right.
Ukitangaza vya hivyo,
If you proclaim what is not right yet, we will blame each other tomorrow.
tutalaumiana kesho. Amen, amen.
Hallelujah.
Weka siri.
Keep secret.
Wanaotamani kushindwa kwako
Those who desire your failure, they are many.
ni wengi. Nakuwa naambia wanandoa hata kama sijakuja kule.
And I'm always telling those who are in marriage, even if I'm not yet married, the strength of your marriage is to tell each other the things and also to keep a secret from the outsiders.
Nguvu ya ndoa ni kuambiana mwe wawili mambo na kuficha siri walio wa nje. Ndoa ni ya mmoja.
Secret marriage is for one.
Ukikuwa unaangalia ndoa kama kwa bwana na bibi, ndoa ile sio ndoa.
If you are looking in marriage as if there is a husband and wife, there are two, it's not a marriage.
Maandiko yanasema kwamba wote watakuwa mwili mmoja.
The scripture says that two will be one.
Ndio maana siri katika ndoa inauma.
This is why secret marriage today is important.
Lakini linda siri kwa wale wa nje, watakubomolea
But keep a secret from the outsiders, they will destroy your marriage and you will regret.
na utajuta. Amen, amen.
Amen.
Linda sana moyo wako kuliko vyote,
Keep your heart more than anything,
maana ndipo panatoka chemichemi ya maji ya uzima.
because that is where comes the source of the waters of life.
Roho yangu inajaa miradi mikubwa,
My heart is full of great plans.
sina budi nitangaze kwa sababu utanisaidia.
I cannot proclaim them because I don't want to sell them.
Hautanisaidia, Mungu ndiye anaweza kunisaidia.
You will not help me. God will help me.
Amen, amen.
Amen.
Usiruhusu mambo yako kutoka nje.
Do not allow your things to go outside.
Linda siri ili Mungu ajitukuze kwa mwisho.
Keep your secret so that God can glorify at the end.
Linda siri ili kwa mwisho utasema ni Mungu ndiye ametenda.
Keep secret so that at the end God can glorify himself.
Samsoni mambo yake yameharibika kwa nini?
Samson's things died.
Alizania kama anataka kumuonyesha kama anampenda Delila kuliko wote.
He thought he will show Delilah he loves her more than anybody.
Samsoni yeye ndio alianza kupenda wa kwanza.
Samson was not the first lover of Delilah.
Adamu alimpatia mwanamke mpaka sababu kusema merci.
And Adam was given a beautiful woman, Eve, and even forgot to say thank you.
Na kutoa hata mali wanapatia wa mahala.
And he even he did not even give Lobola.
Amen, amen.
It was a Mahala wife.
Akaanza tabiri.
And he started speaking in tongues.
Huyu ni mifupa mifupa yake.
That is the bones of my bones.
Hauko nje wa kwanza kupenda.
You are not the first one to love.
Amen, amen.
Amen.
Weka siri.
Keep a secret.
Alitaka kumpendesha Delila, akajikutana kwamba mambo yanaharibika
He wanted to please Delilah, and at the end things went wrong.
na akateseka hakika.
And he suffered.
Linda moyo wako kuliko vyote uliye hapa.
Keep your heart more than anything.
Kama ulikuwa unachunga siri zamani, leo nakutangazia uanze chunga siri yako katika jina la Yesu Kristo.
If you used to keep secret before, and today I'm proclaiming again, begin to keep secret in the name of Jesus.
Kuna vita ambayo unaopigana
There are wars on battles that you are fighting just because you posted your things.
ni kwa sababu umetia mambo yako nje. Naweza nikagombana na mtu, vinaishia kukona kule na maisha yanaendelea.
I can fight with somebody and it ends in the corner and life continues.
Amen, amen.
Amen.
Msamaha kisha msamaha, kuna hukumu, tunaendelea.
And forgiveness after forgiveness, there's no condemnation, life goes on.
Sasa watu wengi wanashindwa kuchunga siri.
Many people are failing not keeping secrets.
Katika maandiko Mungu anaheshimia wanachunga siri.
In the scriptures, the Lord respects the secretive people.
Ukiangalia kitabu cha Yoshua sura 6 na mstari wa 25, maandiko yananiambia aseme Rahabu kahaba
In the book of Joshua, chapter 6, verse 25, the scripture said to me that Rahab the prostitute
alichunga siri ya wapelelezi,
kept the secret of the spies, and even when they came to destroy Jericho, they were saved.
na hata walipokuja kuharibu Yeriko aliokolewa. Amen, amen.
Amen.
Rahabu kahaba alikuwa kahaba, alichunga siri
Rahab was a prostitute, but she kept the secret and she was saved.
na akaokolewa. Amen, amen. Sasa wewe ni nani ambao usichunge siri?
Hallelujah. Who are you not to keep the secret?
Usijiprecipite, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa siri.
Do not hurry, because we are living in the world of secret.
Hata unapoomba, maandiko yanatuambia mtakapoomba endeni katika chumba chenu cha ndani,
Even when you pray, the scripture tells us that when you pray, go in In your inner room.
Usiombe kama Mafarisayo, unasimama mjia
Do not pray like Pharisees. You stand on the corner of the street so that we may know that you are a prayer warrior.
tuiwe kama unakuwa mwombaji. Mungu wetu ni Mungu wa siri, na ile tunakia fanya hapa mkanisa
Our God is God of secrets. And what we are coming to do here in the church
ni udhihirisho ya kazi tunafanya msiri kule na Mungu.
is the manifestation of what we do in the secret room.
Mkristo mwenye aishi kwa siri na Mungu
A believer who is not in the secret with God is a problem in the church.
ni probleme mkanisa. Amen, amen.
Amen.
Kuwa mtu wa siri, omba kwa siri, sio tu ulivaa mafungo unashinda na kaptula yenye inachanika,
Be a secretive person. Pray in secret. Not because you fasted, you stay in the clothes that proclaim your fasting.
unakuwa sasa vile uligonjwa huko miaka haujapona.
You look like you are sick for a long time.
Amen, amen.
Amen.
Kuna watu wengine wakifunga wanakuwa na ugonjwa,
There are other people, when they fast, they become sick.
unakuwa unakutana bako tabani kabisa.
You find them, they are very weak.
Mungu hataki watu kama na wale.
God is not looking for people like that.
Hao watu ndio wanatoa habari za kanisa.
Those are the people who bring out the secrets outside.
Amen, amen. Utoapo toa kwa siri.
Even when you give, give in secret.
Biblia ilikorejea iliyofanyika kwa Agano la Kale.
The Bible corrected what was done in the Old Testament.
Kaini na Abeli walitoa sadaka public, kila mtu akaona vinaendeka.
Cain and Abel, they gave offering and everybody saw what was going on.
Nini ilitokea?
What happened?
Vita na wakauana.
They war and they killed each other.
Katika Agano Jipya Biblia inatushauria utoapo sadaka yako toa kwa siri, hata mkono wako wa kushoto usijue vilifanyika.
In the New Testament, the scripture corrects us, when you give, give it in secret. Even your left hand should not know what is going on.
Ndio mapenzi ya Mungu ile.
That is the will of God.
Ukitoa leo 10,000 rand mkanisa, tunayua watakubomolea mlango kule.
When you give 10,000 today, we know. I'm telling you, they will destroy your home.
Amen, amen.
Amen.
Toa kwa siri.
Give in secret.
Kuna watu wanaosapoti kazi hii hapa
There are people who are supporting this work and you don't know them.
na wao hawajui. Kuna watu wanaoombea hii huduma hapa na wao hawajui.
They are praying for this work, you don't know them.
Kuna watu wanaokuombea wewe, wanaomba kwa siri kwa ajili ya maisha yako na wao hawajui.
They are praying for you. They pray in secret for your life. You don't know them.
Sasa kwa nini wewe hutaki kuwa msiri?
Why you don't want to be a secretive?
Amen, amen. Kuwa msiri.
Hallelujah. Be secretive.
Naenda kumaliza na kusema haya.
I'm concluding to say,
Yesu Kristo alikuwa akifundisha kwa mifano.
when Christ was preaching in parables,
Wanafunzi wake wakamjia,
the disciples came to him
aseme, Bwana, mbona unazungumza kila mara kwa mifano?
and said, Lord, you are speaking in parables.
Yesu anawajibu katika Mathayo 13 mstari wa 11.
And Jesus said in Matthew 15:11
Aseme, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme,
that you are blessed to know the secrets, but them it is not offered to them to know the mysteries of the kingdom.
lakini wao hawakujaliwa kujua siri za ufalme. Amen, amen.
Amen.
Tunapohubiri Injili, ukiona watu hawataki kuokoka,
When we preach the gospel, if you see people don't want to be saved,
hawajajua namna ya kulinda siri ya mbingu.
they don't know how to keep the secret of heaven.
Vya kesho Mungu ndiye anavijua.
The things of tomorrow only God knows.
Amen, amen.
Amen.
Nimependa ile andiko sana.
I love that so much.
Aseme ni utukufu kwa Mungu kuficha jambo.
That it is glory to God for you to keep secret.
Venye vitakuwa kesho hakuna mwanavijua.
What will happen tomorrow, nobody knows.
Vile vitakuwa magharibi hakuna mwanavijua.
What will happen later, nobody knows.
Amen, amen.
Amen.
Ndio maana jifunze kuwa msiri.
That is why learn to be secret.
Naenda kusema faida
I'm going to say the benefit of a person who keeps secret
za mtu ambaye anayetia siri na madhara ya mtu ambaye anayetoa siri.
and the inconvenience of those who do not keep secret.
Nitaanza na madhara,
I will start with the repercussions, the consequences and the benefits.
akisha faida na namaliza. Sababu adui hata muacha atimize.
Because the enemy will not let him fulfill the plan.
Samsoni aliposema kwamba ukinikata nywele zangu hakika nitakuwa kama wanadamu wengine.
When Samson said, if you cut my hair, I will be like everybody.
Cha kwanza ambapo Wafilisti walifanya,
The first thing the Philistines did,
walimulunguza macho yake, kumtoboa macho.
they destroyed his eyes.
Amen, amen.
Amen.
Waliharibu macho yake,
They removed his eyes.
na walipoharibu macho yake akaanza kuteseka.
After removing his eyes, he started to suffer.
Amen, amen.
Amen.
Ukitoa siri inayofanya ufanyikiwe nje,
When you bring out the secret that connected to your success,
mipango ambayo ilifanyika hii mwaka
the plans that are supposed to happen this year will be pushed to 10 years and you will suffer.
zitatumiwa kisha hata ndiza na unahangaika. Macho yako yatafungwa, hautajua vinavyoendelea,
Your eyes will be blocked. You won't know or see what is going on.
maono yako yatakufa.
Your vision will die.
Ndio maana ni hasara kutoa maneno.
That is why it is dangerous to Bring out your secrets.
Mtu akikwambia habari, jikaze ufanye nayo ili semene, hutaki kusema.
If somebody tells you a news, try your best to stay for a week without saying a thing.
Watu wanawashwa.
People are itching.
Unakopesha na franga uze ndio upige simu.
You borrow money to buy airtime to make a call.
Ase fulani alifanya hivi.
And this and this did that.
Utafaidika nini?
What will you benefit?
Hakuna. Maono yatakufa. Ya pili,
The vision will die. Secondly,
furaha yako itageuka mateso.
your joy will become affliction.
Samsoni ambaye alikuwa anachana simba kama vile anachana mbuzi,
Samson, who used to tear a lion as if he's tearing a goat,
alianza saga ngano kama vile kizeze.
he started to pound the seeds like a slave.
Amen, amen.
Amen.
Furaha itageuka.
The joy will turn into tears.
Watu hawafurahii jinsi unaishi,
People are not happy the way you live.
wanataka wasikie kwenye ulianzia
They want to hear where you have started and bring other things on top.
na walete maneno mengine yulu, na kesho furaha yako inageuka.
And tomorrow your joy will turn into tears.
Ya tatu, kama unatoa siri yako nje, utakuwa katuni, utakuwa tente.
And thirdly, if you bring your secret out, you become a cartoon.
Amen, amen.
Amen.
Mtu ambaye ulikuwa unaheshimiwa,
You who used to be respected and heaven have respected,
mtu ambaye mbingu zimeheshimu, zinakuleta kwa kazi ya kukomboa taifa lake,
bringing you to the mission of saving nations.
wanafanya karamu ya ukubwa, wenyewe utakuwa tente, watakuwa kuchezesha pale.
When they make a party for a birthday, you will be the cartoon or the toy of that party.
Unaelewa kuna kitu kiambayo maisha si hakuna sema sasa ndio anachekesha watoto.
You know, there is nothing in life to be as if you are the toy to make children happy.
Ase mtumishi Exauce
To say, servant Exauce, let him not to miss to that party, because if he's there, children will laugh.
asikose kuile fete, kwa sababu akikuwa pale tutacheka mpaka tutakauka. Unakuwa katuni.
You become a cartoon.
Amen, amen. Siku kwa Yesu
And save nations to Christ, you become a toy.
unakuwa tente. Madhara hiyo.
Those are the consequences.
Wewe ulifika leo hapa, kuanzia leo siri yako ikuwe ya uchungu,
You who came here today, from today, let your secret be bitter or bitter or sweeter.
ikuwe ya uchungu ama ya utamu. Ambia Mungu nipe roho ya mkubwa.
Ask God to teach you how to keep it.
Sitaki kuchangia mambo yangu na mtu yeyote,
I don't know, I don't want to share my things with anybody because my life is a mystery.
kwa sababu maisha yangu ni fumbo. Tuangalie faida na nimalize za mtu ambaye anayetia siri.
The benefit, and I will end there. A person who keeps secret.
Unapoweka siri, hautaharibiwa pamoja na wale watakaoharibiwa.
When you keep secret, you will not be destroyed together with those who are being destroyed.
Amen, amen.
Hallelujah.
Nuhu alipata siri kutoka mbingu kama wataharibu dunia,
Noah received the secret that the world will be destroyed.
akachunga ile siri kwa roho yake na akaitunza na akaifanyia kazi, na ilipofika kwa mwisho gharika kumbeba.
He kept the secret with him, and he kept it well, and he worked for it. When it came to the time, the flood did not carry him.
Amen, amen.
Hallelujah.
Ukichunga siri, wakati watabomolea mwenzako mlango,
When you keep the secret, when they are destroyed for others,
yako itakuwa safe.
yours will be safe.
Amen, amen.
Amen.
Wana wa Israeli walipokuwa Misri,
The children of Israel, when they were in Egypt,
Mungu alipofunua siri ya kwamba watie damu kwenye miimo ya mabasi,
when God said they should keep blood on the doors,
aseme ya kwamba malaika atakapopita pita kuharibu,
that when the angel will come to destroy, when he will see the blood, he will pass over.
atakapoona tu ile damu atapita kwa juu, ataharibu.
He will not destroy.
Ile ilikuwa ni siri kwa wana wa Israeli na wakaifanyia kazi.
It was a secret to the children of Israel, and they worked for it.
Wana wa kwanza wa Israeli walipopigwa wa Misri,
When the Egypts were smited, they were saved because they knew how to keep secrets.
wao walipona kwa sababu walitambua kuchunga siri. Ukifichika mtu kitu, haujafanya dhambi mpendwa,
If you keep a secret from somebody, you have not committed a sin.
unajiweka kwa usalama.
You are putting yourself in a safer place.
Faida ya pili ya mtu ambaye anayetia siri,
Secondly, to the people who keep secrets,
utafanikiwa katika mambo yako.
you will succeed in all your things.
Amen, amen.
Amen.
Vyote venye utapanga vitakamatika na watakuzikisha sono sha droge na sio
Whatever you plan will come to pass. They will accuse you of many things and what you don't do, because you are doing your things in secret.
kwa sababu unafanya mambo yako kwa siri. Dunia imechafuka,
The world is destroyed.
dunia imeharibika.
The world is finished.
Tuko hapa, hujui mbaya wako ni nani.
We are here, you don't know who is Your hater.
Epuka watu wanaokushuhudia mema unapokuwa nao, wanapokushangilia.
Avoid people who tell you good things when they see you.
Wakikupa mgongo, hawakuachii kitu.
When they give you their back, they don't leave anything with you.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Ninakuambia utafanikiwa katika mambo yako yote.
I want to tell you that you'll succeed in all your things.
Chunga siri mpendwa.
Keep your secret.
Siri, kutoa siri imebomola vya mingi maisha ya watu.
Giving out your secret will destroy a lot of things in your life.
Kuna mtu ambaye amefungwa miaka kwa sababu ametoa tu siri.
There are people who were put in prison for many years because they gave out secrets.
Amen, amen.
Amen.
Kukomala ni ya maana.
Growing is important.
Kukomala sio miaka.
It's not by years.
Kuna mtu wa miaka 15
There is a person who is of 15 years and behaving as older than a person who is 50 years old.
anajikamata mkubwa kuliko hata mtu wa sekata. Kwa sababu akikuwa na wakubwa anafanana mkubwa.
Because when he's with old people, he behave like a grown-up.
Akikuwa mkanisa anajiheshimu.
When he's in the church, he respects himself.
Amen, amen. Na anapopokea kutoka mbingu aseme hii neno ni ya fulani.
Amen. And when he receives from heaven, he doesn't say this word is for so and so.
Hii neno imekuja ni siri kwangu, naiweka moyoni.
This word has come is a secret to me and I keep it for me.
Na sitaitoa na sitaruhusu shetani aibe.
And I will not take it out and I will not allow the devil to steal it from me.
Ukitaka kufanikiwa katika mambo yako, jifunze kuweka siri.
If you want to succeed in your things,
Amen, amen.
learn to keep secrets.
Faida ya tatu, ukikuwa mtu wa kuweka siri,
And thirdly, if you are a secret keeper, you will confuse the camp of the enemy.
utachanganya kambi ya adui. Amen, amen.
Amen.
Watu watafanya mikusanyiko,
People will do their meetings, plan their things, and the news will come to you.
wanapanga mambo yao na habari inakufikia. Wanaandika kama utakia chivio kiko
And they wait for you to come to answer.
kumbe yako ushakuwa bien.
But they're not knowing that you're already okay.
Unapopokea neno unasema hii naipatia Yesu Kristo.
When you receive a word, you say, this one I give to Jesus.
Bwana shughulika, nasonga na maisha.
Lord, look after me. I continue with life.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Ya nne na ya mwisho, ukiwa mtu wa kuweka siri utampendeza Bwana Mungu.
The last one, if you keep secret, you will please God.
Amen, amen.
Amen.
Samsoni alipewa kazi ya kumpendeza Mungu.
Samson was given a work to please God.
Alipofika kwa nafasi ya kutoa siri,
And when it came to the moment of giving out the secret,
hata kama nywele zilikiaka ota,
even if the hair grew up again,
mateso ya Samsoni ilikuwa makali sana.
the suffering of Samson was too much.
Amen, amen.
Amen.
Ushaona mtu anaomba maombi aseme Mungu acha nikufe pamoja na maadui,
Did you ever see a prayer, somebody praying that, Lord, let me die with my enemies?
na kuomba maraba,
I plead with you only this time.
akteri anakufa msinema.
And a steering is dying in the movie.
Ni vigumu sana kuona akteri anakufa.
It's a problem to see a steering dying in the movie.
Wewe ambao ulipaswa kumaliza vita na ushindi,
You who is supposed to finish with victory,
lakini unakufa pamoja na maadui yako. Ni haya, ni haya.
you die with your enemies. It's a shame. It's a disgrace.
Yesu Kristo alienenda kwa siri na akashuka hata katika kaburi, akatoka kama akteri na akaganye vita.
Jesus Christ, he went in a secret and he went into the grave and came out as a steering and he won the battle.
Hivyo mpendwa uliye mahali hapa, linda siri, maana siri inabeba heshima yako.
That is how, my beloved, keep the secret, because secret carries your honor.
Ukikuwa mtu wa kusema sana, utaaibika, watu watakusarau.
If you are talking too much, you will destroy a lot of things. People will mock you.
Weka mambo moyoni na Bwana Mungu akubariki.
Keep your things and God bless you.
Amen.